فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji kwa kusema, mimi ni mwanamke na nimeandikiwa kufanya kipimo kwa dokta aliyekuwa specialist kwa ajili ya kutazama ugonjwa niliokuwa nao kupitia ultrasound. Je, kufanya hivyo kupitia daktari mwanamme kunipima kipimo hicho inafaa? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Al-aslu fi shar'i an tualija almar'atu almar'ata idha kana al'ilaju yatatallabu kashfa ba'dhi mawadhi' aljismi allati la tadhharu fi al-asli wal-'ada. Jawabu ni kwamba asili ni kuwa mwanamke amtibu mwanamke mwenzake, na hasa katika hali ambayo inapelekea matibabu yale kufunua au kuweka wazi baadhi ya maeneo ya mwili ambayo katika asili na ada huwa hayabaki wazi kwa mwanamke huyo. Kwa hivyo ikiwa katika hali ya dharura kiasi ambacho hakuna daktari mwanamke isipokuwa huyo katika maradhi hayo, basi hakuna tatizo katika kufanya kipimo hicho, na kwa sharti kwamba pasiwekwe wazi ila pale pahala penye dharura tu, na yeye daktari atazame penye dharura tu kwa kadiri ya dharura, bila kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kutazama mwili huo. Na pia ni sharti wujudu mahramin laha ma'aha inda at-tabibi au inda amili al-fahsi. Pia pana shartizwa kisheria, ni lazima kuwepo mahrim. Mahram wa mwanamke kuwepo ni kitu muhimu sana, au zauja au mume pamoja daktari, lakini awepo mahram yule mwanamke au mumewe, ili kuepusha kuwepo faragha ya wawili hao katika uchunguzi huo. Na ikiwa taban uchunguzi huo utafanyika katika wakati ambao ni baada ya kuftari, ikiwa ni katika mwezi wa Ramadhani, basi itakuwa ni aula zaidi. Lakini kama itakuwa ni dharura, basi hakuna neno hata katika wakati wa somu, lakini kwa sharti kila mmoja achunge mpaka sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kufanya muamala huo. Wallahu ta'ala a'lam.